Hata vile kuna jamaa mmoja pale mtaani anafanya action za maana sana. Huyu boys alishikana na maarifu wake wa mtaani wakaanza kumake art wakitumia plastic can za drinki, mbao, chuma na pia viatu zimebit. Hii initiative imesaidia sana society sababu wanajaribu kupunguza madhara ya pollution by kuclear tako, drainage, kupunguza uchafu kwa pipa on the daily as they make art with it. Hii initiative imesaidia sana hawa majenzi kustay out of trouble na pia kujijenga na kujenga jamii.
So mi naitwa Sevia Omondi Juma, natoka Kibra, one of the largest slums in Nairobi. So mi ni artist, nilianza art 2009. So nafanya painting plus na use recycled material to make art. So I have a collective by the name Arts and Valley. We founded it in 2020. So in a collective tuko 15 artists. So tuko na Brian ana work na paper and recycled paper into mosaic. Tuko na Swale anafanya both painting na paperwork. Tuko na Swale, another Swale ana work na metal work na painting. Tuko na Anthony ana work both paperwork and painting. Then tuko na Alphonse, mostly focus on recycling. Mi na work ya both multimedia.
Do you know what climate change is? Unajua climate change ni kusema nini?
Climate change is a long-term change in Earth's climate.
Get away with it. Juu any artist natumia art ku make it better. So ningetaka tu kuuliza, mkianzisha hii project mlikuwa na climate change ama kusaidia mazingira in mind, ama mlikuwa mnafanya tu just for fun?
Tukistart the project nilikuwa aware of climate change na juu recycling imeanza 2014 na the collective tumeform 2020. So before that kulikuwa na more things about cleaning the street na recycling.
Na recycling. Na hiyo news itoa news kwa mtaro, kuna venye inasaidia, mao mafamilia mkiget ku clean hizo mamtaro na vitu kama.
Yeah, tukiclean mamtaro inasaidia many people. Unapata watoto wenye wanapenda kuroam around wanaweza uma plastic kama metal, na hiyo itakuwa most harmful. Pia around tuko na Masai wana keep cattle. So cattle ikimeza hiyo beer cans ama plastic itakuwa harmful. So in a way to avoid hiyo ni kucollect it. We come together, tuna collect, then tunaleta huku studio. Mostly ni plastic, metal, beer cans na wood. So what tuna clean it and then collect it at the end.
What is a multimedia artist?
A multimedia artist is an artist that works with different mediums. So include plastic, paper, wood, metal, hiyo ndo multimedia.
So na hizi vitu vile kwa kumesema mna collecting wapi specific huku Kibra?
Specific kwa mitaro, sewage, kwa dump site around, yeah, kwa manyumba,
Huku tu mtaani ndani.
kwa mtaani mtaani. Una miezi?
Huku Kibra wasi wanapenda art. Brown being the eldest wamedefy odds juu ya age yao na pia zili wako nayo ku make things better. Wao huroka on the daily kuchangamkia hii mboka yao ya art, wakienda kwa pipa kusaka bidhaa za kutumia.
So process ni collect some of them, tutaosha, tulete studio. After collecting tutazikata. So kwa zenye tutazikata kuna this the color golden. So this golden one tutachoma, tutaburn them different, different times. So kuna yenye inakaa light, hii tutaburn for maybe 2 minutes na hii tutaburn for 5 minutes. So after burning them, we cut them, tuna fold, kufold.
Na fold ndio ya avoid kukata.
Unatumia nini kufold?
Kukata tunatumia makasi, scissors.
Kuna point yenye probably mna facing point yenye probably first aid kishakata.
Kuna first aid kit. Juu kwa kina hizi lazima ukuwe careful, unaweza kukata, gonga kidole na nyundo.
Yeah.
So the more unafanya, the more unazoea, the more unakuwa careful of it. Yeah.
Despite hawa ma artists ku give their all hapa at Sun Valley, wanapitia challenges mob za kucreate. Wanaomba well wishers wa come through for support ndio waendelee na hii initiative.
Bado hatujapata support, but in future we are hoping tutapata support. So mostly here tuko independent, so the tukimake sales kuna percentage fulani tunatumia kubuy vitu za materials za hapa na kulipa vitu ndogo ndogo kwa nini kama rent na bills za steam. Kibra Art District imenisaidia sana kuni keep away from distractions. Unajua hii ni ghetto, kuna vitu tu mingi, kuna crime, kuna drugs. So nikiwa hapa hii time nakuwa hapa nifanya art. Kasi ningekuwa nafanya hapa art, maybe huko nje ningekuwa maybe naibia msee ama natumia drugs. Even though tunafanya recycling, si kila kitu tunaweza recycle. Kuna vitu zingine ni pesa mingi kubuy vitu kaa scissors huwezi okota, nails huwezi okota, na pia kwa painting rangi lazima ubuy na rangi ni expensive. So kwa msee yote hapo nje ameanza taka kutusaidia in terms of finance ama materials, anza reach out, anza kuja collective ama anza tutafuta kwa social media platform yetu.
Juma, being that ameishi hii mtaa, anasema most inspiration ya art imetoka kwa hii mtaa na vitu vina happen huku. Hebu niexplainie the idea behind hii. Ni nini ilikuwa kwa akili yako kutengeneza hii?
So the behind this, mi napenda faces, so I wanna include faces into my arts because faces ina represent people. If you want to describe people, to describe by faces. So anything naona like inspiration in everyday life. The other part of nose and mouth, hii ni rust mabati unakata.
Kama ina kama pua.
Ni rust them then una paint juu yake.
Nachikiwa soko ako talented. Hii ni yako ama ni ya msee wa hapa hivi bado?
Oh, hii ni Alphonse, one of the member.
Talented. Hii ni guitar.
Hii ni guitar, ukiona hii ni guitar na background ni
Nice. Okay, so in combination ya mabati, wire.
mabati na hii ni copper, recycle copper,
Oh, okay. Okay. Sikia nikiita wire.
burnt beer cans na painting, na hii on a surface ni blockwood.
Nice. Hizi ni vitu za power sana. Nyinyi ziuza. Nyinyi ziuza, mko na market, ready market.
So si usell hapa kwa studio. If you want to purchase kikubamba una reach out.
Oh, so mko na socials.
Na pia yeah, tuko na social. Na pia huwa tuna participate kwa exhibition around National Museum. Na if kuna tunaweza pata any opportunity kushowcase mahali around, tuko open fair for collaboration, workshop. Yeah.
The most expensive art umeiuza ni gani?
So the most expensive ilikuwa 100K. So the theme of the artwork ilikuwa inaongelea about culture and the way of living and how to appreciate in a mother's land. Yeah. And ilikuwa theme ya that artwork. Na ilisell.
Wow. Bro, big up maze.
Huwa tuko na Instagram account inaitwa Art Sun Valley. Facebook Sun Valley Collective. Na pia ukibambika na any of the artwork uta reach out direct to our Instagram account. From hapo utapata the way forward.
Hii ni can. Inaweza kuwa can ya kitu yoyote, can ya drink yako yoyote. Wewe ukimaliza kukunywa pale utupe mtaani, kuna msee anayengoja kesho akuje atengeneze art nayo na aweze kukinda. Maze, hii ni Artwise Mtaani. Na venye inaitwa mtaani, tutakuwa tunakuja mtaa kuuliza maswali za climate change. Unasaidiaje kureduce effects za climate change? Tutakuwa unajua kama tunakuuliza kama unajua climate change na pia
Hero is like changing it.
As I exit Kibra, there's something I've learned. Kuna ile kitu na take for granted sana, you despise it and probably huoni venye inaweza kusaidia.
Lotion from Zoe.
This is NTV.
Bila shaka mtazamaji, siku zote wanasema mwanzo kiroboto, mwisho funza. Ndio taswira kamili ambayo imejitokeza, kwani aste aste ya kesi ambayo inamzingira Rigathi Gachagua inazidi kuendelea mahakamani. Mtazamaji, karibu katika taarifa zetu za NTV jioni. Tuangazie yote ambayo yanagonga vichwa vya habari, na tukianza na taarifa hii ya tanzia ni kwamba visa vya mauaji ya kiholela dhidi ya wanawake humu nchini yameongezeka pakubwa, na huku ukiwa na hofu ya watuhumiwa kuonekana wakizurura mitaani kama ambao sio watekelezaji. Hilo linaambatana na kisa cha bintiye mwakilishi wadi mteule wa kaunti ya Kirinyaga Lucy Njeri. Mazishi yake Seth Nyakio yamefanyika leo Ruiru katika mazingira ya huzuni kuu. Mwanahabari wetu Hemed Abdalla anatathmini hayo kwa kina.
Ndiwo ujumbe uliosheheni ibada ya mazishi ya marehemu Seth Nyakio Njeri, binti wa mwakilishi wadi mteule Lucy Njeri wa Kirinyaga. Waombolezaji walielezea kuongezeka kwa visa vya wasichana wadogo kuuawa huku wahalifu wakitembea huru.
We want to make sure that this actually does stop. Every day in the newspapers, we have pictures of people's daughters and sons who have been killed in mysterious circumstances.
Wakiongozwa na gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru, familia, jamaa na marafiki walitaka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini. Waiguru alisema katika wadhifa wake ataishinikiza idara ya upelelezi DCI kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Of the Seth Manda. And wherever you are here in this church, I can feel you. I can feel that soul. Maybe you came here to understand exactly what God does for us.
Mwili wa Nyakio uligunduliwa Jumatatu Agosti tarehe 14 na rafiki yake Feva Mwende katika chumba cha kukodi huko Biafra Estate mjini Thika. Uchunguzi wa maiti ulifichua kwamba alifariki kutokana na ukosefu wa oksijeni uliosababishwa na kunyongwa. Hemed Abdallah, NTV, Nairobi.
Na Kutoka kwetu hapa studioni, mtazamaji, tunasema makiwa pia vilevile kuarifu kwamba mfasiri wa lugha ishara ni David Agondoa. Tukisonga mbele ni kwamba kesi ya naibu rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua mahakamani iliyo imechukua mchana kutwa, ambapo jopo la majaji watatu wa mahakama kuu wanaosikiliza kesi hiyo walioalikwa upande wa Gachagua kabla ya kuwapa nafasi watetezi wa serikali na bunge la kitaifa. Mwanahabari wetu Lois Ongoi na uketo aliyojiri mahakamani hii leo.
Mawakili wa Rigathi Gachagua walianza kuirai mahakama kutoa mwongozo kwa upande wao, wakisema serikali imetumia nguvu zake katika bunge la seneti na kitaifa kukandamiza demokrasia na kustawisha nguvu zaidi kwa Rais William Ruto kinyume cha sheria.
Here what is being preserved is the right, constitutional rights of the DeputyPresident who has challenged the impeachment.
Sasa mawakili wa Gachagua wamesusia kotini hali ya mahakama kuu kupinga baadhi ya maombi yao, huku mahakama hiyo ikiwa na dharura ya kusikiliza kesi ya Gachagua. Mawakili wake wanasema hamna cha dharura ambacho kinazidi kumpa Gachagua haki mahakamani, hivyo basi wampe muda wa kutosha kujitetea mahakamani.
Between the time Senate closed business around midnight of 17th October 2024 and the time we woke up to the presidential communique of 18th October 2024, in that night, the Bishop Oginde-led Ethics and Anti-Corruption Commission is documented in the president's memorandum to have received, processed, and given a clearance to Honorable Kithure Kindiki that night.
Kwa kiasi kikubwa Gachagua kupitia mawakili wake walieleza mahakama kuwa kubanduliwa kwake hakukujumlisha kushirikishwa kwa umma kama ilivyostahiki na kwamba ni Wakenya 200,000 pekee walioshirikishwa ikilinganishwa na idadi ya Wakenya milioni 45. Kwa upande wa serikali, mawakili wameiomba mahakama kuu kupuuza vikwazo vya kisheria vya kumwapisha naibu wa rais Kithure Kindiki, wakisema bunge la kitaifa na lile la seneti lina uwezo kikatiba wa kumng'atua naibu wa rais wakati wowote.
That Article 1(2) of the Constitution designates Senate as the NationalAssembly as speaking for the people under Article 1, because the people may either access their powers directly or through their elected representatives.
Aidha, mawakili wa serikali waliongeza kwamba upande wa Gachagua umekuwa ukitumia maombi ya mara kwa mara mbele ya mahakama kuu kama mbinu ya kusalia kwa Gachagua kama naibu wa rais aliyeng'atuliwa bila sababu za maana kisheria.
But we are concerned on this side that unless the court is able to fix a stop at some point, the other side is committed to proceeding on and on, as I said, until donkeys grow horns. And
we object to that.
Wakati huo huo, Wakenya wameendelea kutoa hisia mseto kuhusiana na masaibu ya Gachagua mahakamani.
Kama wamekosana watoke wote wawili, tujenge serikali nyingine.
Mi nafikiri hakupewa justice yake, na huyu mtu tunajua ako na capacity, he's a truthful man.
Lois Wangoi, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji wangu, katika pumzi hiyo ni kwamba katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar ametaka mahakama iharakishe kusikiliza na kuamua kesi zilizowasilishwa kuhusiana na kubanduliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua ili waanze mchakato wa kumbandua kutoka katika wadhifa wa naibu kiongozi wa UDA. Omar ameshikilia kuwa mahakama haiwezi kuboresha uhusiano uliingia doa kati ya Gachagua na bosi wake Rais William Ruto.
Most important in life that no court can ever give you is relationship. No court can ever give you relationship. No court can ever give you respect. No court can ever give you leadership. If everybody else has denied it, no legal or judicial process can restore it. But as we respect the courts, we will prosecute and wait for the outcome of the courts, at whatever time and space. But I am quite certain that the political vehicle or the political situation has moved on.
I think in the minds of many of us, I am actually waiting for the new deputy party leader so that we can be able then to run a party that is effective, coherent, and focused on the plan and the manifesto.
Na katika pumzi hiyo ni kwamba gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki na viongozi wengine wameitaka mahakama kuamua kwa dharura kesi ya kupinga kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais ili kuwapa Wakenya haki yao ya kidemokrasia. Matamshi hayo yaliungwa mkono na mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Susan Mwidu akisema shughuli hiyo imechelewa. Walizungumza hayo katika shule ya wavulana ya Chuka wakati wa hafla ya maziko aliyekuwa mwakilishi wa wanawake wa Tharaka Nithi Beatrice Nkatha aliyefariki wiki iliyopita.
Impeached, and I wish there is after.
Governor Muthomi Njuki, our governor.
Tukibishana kotini kama judge, kama Deputy Chief Justice alikuwa na haki ya kuteua majudges. Tukimaliza hiyo tunaenda ingine. Sasa hii nasikia kuna ingine walikuwa wanataka kuanzisha na kesi zile zimewekwa ni nasikia karibu over 20. Those are not cases that are expected to be won.
Tumengoja, kama mimi nimengoja kama mama ambaye ako in labor pain anangoja mtoto. Tumengoja, tumengoja. Tunaomba waharakishe ndio maneno itendeke.
Mzee mmoja alichaguliwa from a small tribe, alikuwa anaitwa Moi, kuwa vice president, na tukamshikilia sawa sawa, akawa rais for 24 years. Kwa hivyo Kindiki, ukiona hiyo safari ameenda, in some years to come mtakuwa na rais wa jamhuri hapa Kenya.
Haya, mtazamaji, tuweke kijiti katika hayo maswala. Sasa tuangazie maswala ya elimu ambapo mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma chini ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu UASU umeanza rasmi, huku wahadhiri wakiapa kususia kazi hadi pale matakwa yao yatakapotekelezwa, na wanalalamikia kupuuzwa na serikali ambayo imekiuka mkataba wa kurejea kazini ulioafikiwa na pande zote mbili kwa kuongezewa mishahara ya wahadhiri. Wameonya kwamba huenda mgomo huo ukaendelea mpaka Januari mwaka ujao iwapo serikali haitawajibika. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Katika siku ya kwanza ya mgomo wa wahadhiri chini ya muungano wa UASU, masomo yalitatizika katika chuo kikuu cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Mgomo huu unatokea wiki chache tu baada ya mgomo sawia kusitishwa wakati vyama vya wafanyikazi vilipoamua kushiriki katika mazungumzo na serikali.
We signed a return to work formula that said that the government is going to give all public sector lecturers in the universities 7 to 10% annual salary increment and 4% annual increment continuously.
Kufuatia mizozo ambayo haijatatuliwa na serikali kuhusu utekelezwaji wa fomula ya kurejea kazini iliyokubaliwa wakati wa mazungumzo ya Septemba 26, sasa wanasema huenda mgomo huo ukaendelea mpaka Januari mwaka ujao iwapo serikali haitawajibika.
This month only, I have lost 7,000 from my payslip in the name of Shisha. I had lost another 4,500 in the name of housing levy, which housing levy, because of my salary skill, does not qualify me to buy those houses.
Solidarity. Kwingineko, wahadhiri na wafanyakazi wa chuo kikuu cha Moi wanaendelea na mgomo wao. Ikumbukwe walianza mgomo mwanzoni mwa muhula huu mwezi Septemba. Wanafunzi walitumwa nyumbani mapema mwezi huu na hivyo kufanya masomo kutoendelea katika mabewa yao yote nchini.
Moi University staff are owed over 9.5 billion before tomorrow. But as from tomorrow, because we are in another month, the money would have increased to 10 billion.
And they came up with a figure, in fact, three scenarios which we did not agree. 4.3 billion, 5 billion, and 8.6 billion.
It has money for GachaguaImpeachment. It has money for housing. In fact, this government has a lot of money. They have collected a lot of money for NSSF.
Aidha, wahadhiri wa chuo kikuu cha Eldoret pia wametangaza kuanza mgomo wao Alhamisi wiki hii.
Solidarity.
Margaret Kimathi, NTV.
Na mtazamaji wangu, baada ya taarifa yake Margaret Kimathi, naona hapa zimekatika dakika 12 baada ya saa 1. Unaendelea kutazama taarifa zetu za NTV jioni, na kwa sasa mtazamaji, niruhusu nipige tama la maji. Nikirudi tutaangazia mengi katika meza yetu, na kusihi usiende mbali.
You will find dominantly material with respect to ground number 7, which the Senate dismissed. Then they are saying that is a basis for the grant of conservative.